TFF, semaji la CAF liko hapa akiwa pamoja na mashabiki wa Simba. Zile hamasa zinaendelea kuelekea katika mchezo wao wa klabu bingwa barani Afrika dhidi ya De Agosto hapo kesho. Ahmed Ally, leo mpo Ilala maeneo ya TFF hapa, mmekuja kuanzisha jambo lenu.
Naam. Tumepita hapa makao makuu ya shirikisho la kandanda, lakini target kubwa ni kwa ajili ya kuwafuata wafanyabiashara wa maeneo haya ya Karume, soko la Karume, soko la Ilala Boma pale, wote kuja kuwauzia tiketi, kuwafanyia hamasa kuelekea mchezo wetu wa kesho. Na nashukuru Mwenyezi Mungu, mwitikio ni mkubwa kama ambavyo mnaona, watu wana appreciate, watu wanafuata Kigoma, watu wanafuata vibe la Simba, wananunua tiketi na jezi kuelekea Jumapili yetu kesho.
Leo mtakuwa na vituo vingapi na mwisho itakuwa ni eneo gani?
Kituo cha mwisho itakuwa ni Mbagala Zakhem pale. Pale ndo tunakwenda kutuama pale, lakini tutapita maeneo ya Keko, tutasimama Keko pale, furniture Keko, tutakwenda zetu mpaka Sabasaba kwa Mpili, takunja, taingia ndani huko pole, taingia ndani huko Mbagala nini ile inaitwa Mbagala Kuu, umeona, alafu mwishoni kabisa atakwenda kumalizia shughuli yetu Mbagala Zakhem.
Ahmed, watu wanauliza Ahmed hachoki na hizi safari, hachoki na hichi kispika?
Na ndio maana Simba akachagua mtu mwenye afya timamu ili aweze kuifanya hiyo kazi kwa ufanisi.
Na watu hawana
Na uwezo wa kufanya hii kazi hata kwa saa 24 kwa siku, na uwezo wa kuifanya ndani ya siku 30 kwa mwezi. Nina energy, nina nguvu ya kutosha na Mwenyezi Mungu amenibariki.
Watu wameitikia hapa, lakini mnaelekea Mbagala. Mwitikio wa mashabiki wa Simba ni mkubwa mno, kila wewe ulipo wao wapo. Unawaambia nini mashabiki hawa ambao toka jana walikuwa na wewe?
Waendelee kununua tiketi, wasije kushangaa shangaa Kigoma na mziki. Waje wanunue tiketi ili Jumapili tutimize azma yetu ya kujaza uwanja. Nataka Benjamin Mkapa itapike mashabiki wa Simba ili iwe rahisi kuweza kutimiza malengo yetu. Malengo yetu ni rahisi tu. Tunahitaji kutinga hatua ya makundi ya ligi ya mabingwa Afrika, lakini hatuwezi peke yetu bila nguvu ya mashabiki. Ndio maana tunawafuata huku.
Umeshapata idadi ya mashabiki ambao wanatoka mikoani au kuna gari ngapi mpaka sasa au wangapi wameshafika?
Mashabiki wa mikoani wengi wanawasili kuanzia leo usiku pamoja na kesho asubuhi. Yaani kuna mashabiki kwa mfano wa kutoka Mbeya wanaondoka usiku wa leo watafika kesho asubuhi, na kuna wengine wameanza safari leo watafika jioni. Kwa hiyo bado idadi kamili sijafahamu, lakini kutoka Mbeya kuna mashabiki wengi wanakuja, kutoka Morogoro, kutoka Iringa, kutoka Mwanza mpaka kutoka Kahama. Kwa hiyo wako wengi wanakuja,
Morali ya wachezaji siku ya leo, kesho tu ndio kipute kinaenda kuanza pale Benjamin Mkapa, vipi?
wanatamani kesho ifike, yani wanaona kama siku ya leo ndefu hivi, wanatamani tulale haraka haraka, tuamke, tuamkie Jumapili wakafanya balaa lao.
Nyie mnatamani Jumapili ifike, lakini jana ulisema kwamba kuna watu wakiisikia Jumapili wanatamani hata isifike.
Mwili mzima unawauma wakisikia Jumapili, lakini Simba nataka Jumapili ifike tukampelekea mtu pumzi ya moto wao hatua ya makundi ya ligi ya mabingwa Afrika. Sisi ndio wenyewe wazee wa hizo kazi.
Mmewahakikishia jambo gani wachezaji baada ya mchezo huo? Tunasikia kwamba kuna kitiza kimewekwa.
Simba kila siku kuna hela. Ukifanya vizuri hela yako iko pale, wanajua, lakini muhimu wao kwanza kuhakikisha furaha ya mashabiki inapatikana. Muhimu kwao ni kuhakikisha kwamba Simba inacheza hatua ya makundi. Mzigo wao uko pale tu, wala kuna mashaka.
Ahmed, mnatinga hatua ya makundi kibabe au kinyonge?
Hii ni Simba Sports, hatuna mbambamba, hatuna kazi chafu. Kesho tunakwenda kushinda magoli mengi, tunaingia hatua makundi na mabao mengi.
Hakuna pressure yoyote?
Pressure ipo kwa sababu huu ni mchezo wa mpira wa miguu na mpinzani wetu yuko vizuri. De Agosto sio kumchukulia poa poa, lazima uwe na umakini wa hali ya juu kuweza kumzidi. Kwa hiyo pressure ni kubwa, lakini tuko tayari kwa ajili ya kupambana nao tuweze kuingia makundi.
Chama na Moses Phiri, mambo yako shwari.
Kila kitu.
Shukrani sana.